Ukiweka simu hapa, weka kindege. Yes, yeah. Kwa hiyo mimi afu ndio ilikuwa ndo comedy yangu ya kwanza kabisa kuifanya, ndio ikaondoka very viral.
Ya kwanza kabisa. Bwana mimi bwana, mtazamaji wa Singida Online TV, kama ilivyo ada tulikuahidi kwamba utaweza kupata update zote ambazo zinaendelea, na hapa niko na
Very, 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 very viral. Semaje? La mchongo.
semaji la mchongo ambaye of course ametrendi sana na leo watu wamechokonoa, wanasema bwana sasa hivi ni msemaji wa Singida mpya. Sasa huyo hapa tuko naye kupitia Singida Online TV. Before nikifuatilia nimefuatilia interview zako before kabisa interview ya kwanza ulisema kabisa wewe unamwigilizia semaji la Simba, yes, lakini ulisema wewe sio mtu wa mpira sana, lakini ghafla tukashuhudia kwenye masuala ya football, alafu nikakufuatilia sana, nikaona kabisa ni mtu ambaye unafuatilia mpira.
Naam. No. Semaje? Ndio. Kabisa. Kabisa.
Sasa sikujua ulizungumza kwa ulikuwa na mantiki gani?
Kweli mara kwanza ni kweli kabisa niko sifuatilii mpira kabisa. Wakati sasa unajua namwiga Ahmed Ally kwa sababu ya content.
Content.
Sasa lazima kuna muda unavyoongea kitu au unavyofuatilia najikuta nikifuatilia interview najua sasa details zote za mpira. Kwa hiyo aha, sasa hivi kuna Valentine, kuna nani, yani najua aha, kwa sasa hivi imenipa ile kupata full information kupita Ahmed Ally.
Mchawi yule.
Ile pale mchawi.
Bwana, TFF.
Kwa hiyo nilikuta tunaanza kufanya kuanza kuna nili kupenda mpira, kufuatilia, hata Simba Day nilienda, mwana bwana nilishiriki kwa kweli kwa namna yote nyingi, yani nilishiriki.
Juzi bwana, tukatangaziwa kuhusiana na wasemaji kuacha mbwembwe zile, alafu ndo vitu ambavyo vinakupeleka wewe mjini, ulipokeaje?
Bwana kaka, ile kwanza nilivyoipata kwanza nilishtuka. Nilishtuka, lakini sasa nikafuatilia nikaambiwa kwamba mimi kwanza mimi nilivyotumia nilitumia kwanza na Gerard Hando. Ali post afu akanitag. Mimi Gerard Hando huwa ni mzee wangu, mimi namheshimu sana. Namtaga uncle Gerard Hando. Alipopost Gerard Hando akamwambia LUMATO kazi imeingia kibarua. Kuangalia hivi kweli nikamwambia mzee imekwaje? Akamwambia sasa tulia, relax. Sasa nikaona sasa inakuwaje? Unajua kiukweli mimi napata content kupitia kwa Ahmed Ally akiwa anafanya vituko vyake. Kwanza napata kazi ya kudownload full interview. Yaani hata wewe ukimfanya interview ya Ahmed Ally, nachukua interview nzima, naanza kuikatakata, naangalia hapa ongea vizuri. Yaani naanza sasa hivyo vidokezo wakisema wambanie, mimi nitaenda wapi bro? Nitaenda wapi? Yaani vitu vingine da. Kwa hiyo bwana ndio sheria zipo za TFF kwa tuheshimu. Tunapaswa kuheshimu. Kwa hiyo na Ahmed Ally yani itabidi nimtafute kwenye engo nyingine. Kazi haiwezi kuwa ngumu.
Haiwezi kuwa ngumu.
Kazi haiwezi kuwa ngumu. Lakini sasa changamoto ni kwamba kama mmezoea vile na mimi vichesho nilikuwa vichukua kwa Ahmed Ally. Kwa kidogo imekuwa na kasi kidogo.
Pengine semaji la mchongo, kuna siku ambayo anatamani kuwa msemaji pengine wa timu fulani.
Naam. Yes, ikitokea mimi nafanya nakubali, timu yote nakubali kabisa. Mimi niko perfect, yani muda wote niko sawa. Lakini kwa msemaji sio kila mtu anaweza kuwa msemaji. Ile msemaji lazima uwe na elimu kwanza.
Elimu ya journalism, yeah, journalist, yeah.
Uwe ni yeah, of course, yeah. Sasa mimi nina vyeti vinne. Nina cheti cha udereva, na cheti cha kameramani, na cheti cha engineer, na cheti cha sui, na vitu kama.
Ushamaliza.
Kwa hiyo sasa ile ni elimu nyingine. Kwa lazima nikae, nisome, nimalize, nikae vizuri. Basi naweza kuwa msemaji vizuri kabisa.
Bwana LUMATO, wewe tuache na kitu kionjo kwanza, chochote mchawi ile.
Yes, yeah. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga. Na hili tuliona very clear. Nimeona makala nyingi, wewe Simba, ujifunza kwa Yanga, ni ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye mwenye robo fulani moja. Ndo kwanza robo fulani yake ya kwanza. Simu nani? Simu nani? Simu wapi?
Chaje.
Chaje basi, konde ishapotea. Papi Ngweze.
Bwana.
Ukiweka simu hapa, weka kindege. Yes, yeah. Kwa hiyo mimi afu ndio ilikuwa ndo comedy yangu ya kwanza kabisa kuifanya, ndio ikaondoka very viral.
Ya kwanza kabisa.
Very, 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 very viral.
Bwana mimi
Yeah, msimu kaweka hivyo hivyo maana vijana hao akawi.
Bwana, huyo ni LUMATO ambaye nimezungumza naye, msemaji wa mchongo leo amekuja Singida. Of course kama ulivyomuona semaji la boli upande wa pili kwenye dabi kule alivyofanya, alivyoingia uwanjani leo kaja vile vile. Huyu ni semaji la mchongo, tumekuwa naye hapa Singida. Muda gani utakuwepo Singida?
Huo muda Masanza ataniua.
Wazee.
Masanza yule ataniua. Yule anaweza kama sita huko nje hapa anasubiri. Masanza ataniua.
Bwana, nikutakie kila la heri.
Bwana nashukuru sana.
Bwana, tuko pamoja sana.
Poa poa.
Asante sana.
Habari, naitwa Alisha, natokea Preslanta Microfinance Company. Kampuni yetu inajihusisha na huduma mbalimbali za utoaji mikopo. Tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi. Tunatoa mikopo ndani ya dakika 5, mikopo ya dharura.
Lakini pia tunakopesha viwanja, tunakopesha bidhaa mbalimbali kama vile TV, friji, redio na pikipiki. Tunatoa huduma ya kukusaidia mteja kuuza bidhaa zako. Tunapatikana Singida mjini, karibu na kituo kidogo cha polisi Ukombozi. Lakini pia ofisi zetu zinapatikana Igunga mjini, barabara ya kwenda Uarabuni, nyumba namba 14. Karibuni Preslanta mpate huduma bora.